Asante. Ndugu waandishi wa habari, kama alivyonitambulisha mwenzangu Jebra Kambole, naitwa Dickson Matata, na kwanza naunga mkono aliyoyaongea yote. Kimsingi ndio hasa malengo ya kufanya press hii, lakini pia nawapongeza wenzangu ambao wameweza kufika leo, na kama ambavyo Wakili Jebra alitoa uzuru kwa wengine ambao leo hawajafika hapa kwa sababu ya kuwa na majukumu mengi kutokana na mambo ambayo yanaendelea kuhusiana na kesi hii na mambo mengine kadha wa kadha. Sasa mimi ninataka kuzungumzia mambo mawili au matatu, na hasa yanahusu mteja wetu Tundu Antipas Lissu ambaye sisi kama mawakili wake ametutuma. Nasema ametutuma kwa sababu kwa nyakati tofauti tumeenda kuonana naye na amekuwa akitueleza vitu ambavyo ametaka tuwafikishie Watanzania na wanachama wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kama mtakumbuka tarehe 3 mwezi wa 5 mwaka 2025 tulifanya press conference ambayo ilifanyikia katika hoteli ya Seychelles Hoteli pale Makumbusho. Na katika press ile, moja ya kitu ambacho tulikiadresi na kukipeleka kwa umma ambacho alikisema Peter Kibatala ni kile ambacho Tundu Lissu mwenyewe alimwambia kwamba anataka kufanya mgomo wa kutokula chakula kutokana na kutokutendewa haki au kwa kuwa mistreated anapokuwa kule gerezani tangu alipohamishwa kutoka Keko na kupelekwa Ukonga. Sasa leo nitaeleza kifupi hali ya Tundu Lissu kule gerezani. Kimsingi, baada ya maamuzi yaliyotolewa tarehe 6 mwezi wa 5 mwaka 2025 na Mheshimiwa Hakimu Geoffrey Muhini pale Kisutu, ambapo alitoa amri kadhaa ambazo tayari mwenzangu amezizungumzia, hali ya gerezani kidogo imebadilika. Ninaposema imebadilika, maana yake ni kwamba zile mistreatment alizokuwa anafanyiwa zimeondoka. Anapata chakula vizuri na huduma nyingine za kimagereza. Ndugu wanaenda kumtembelea. Mwanzoni mtakumbuka alikuwa wanakataza sio tu mawakili, lakini pia ndugu alikuwa anakatazwa kwenda kumuona na vitu kama hivyo. Kwa hiyo swala la visitation, kwenda kumtembelea, ni swala ambalo kwa sasa sio shida tena kwa ndugu, jamaa na marafiki. Na hiyo ni haki kabisa ya mtu ambaye yuko rumande kwenye magereza yetu, hasa kupitia sheria inaitwa The Prison ndani ya mabano Prison Management Regulation ya mwaka 1968. Ukisoma kanuni ya 9 inaeleza haki za mtu ambaye yuko rumande, ikiwemo kupewa magazeti ili aweze kusoma, kucheza michezo mbalimbali ambayo inapatikana ndani ya gereza kama mpira wa miguu na kadhalika. Lakini pia kusikiliza redio au TV ili kuweza kujua nini kinaendelea nje ya gereza ni haki yake. Kupokea barua kutoka nje ya gereza, of course kuna utaratibu wake wa namna ya kuipokea hiyo barua, kwa sababu lazima waipitie waone kama haiwezi kuhatarisha usalama na kadhalika, au hakuna mipango mibaya ambayo inapangwa. Kwa hiyo lazima hiyo barua wanaifanyia censorship. Lakini pia haki ya kupata mafunzo mbalimbali ndani ya gereza ya kielimu na kadhalika. Hizo ni haki ambazo mtu yeyote ambaye yuko rumande anapata. Sasa hizi haki zote kwa sasa anazipata. Shida ambayo ipo ni kwa sisi mawakili wake. Hatujapata ile haki ya kufanya consultation. Tumepewa haki ya kuenda kumuona, visitation. Kuna utofauti wa visitation na consultation. Visitation, kwa mujibu wa hii sheria niliyoitaja ya prison ndani ya mabano Prison Management Regulation ya mwaka 1968, ni ile ambayo mtu ukienda Unamuona na unaongea naye kwa dakika 15 tu na baadaye unaweza kuambiwa uondoke, ama kwa kuomba bwana jela anaweza akakuongezea mpaka ikafika nusu saa. Sasa sisi hatutakiwi kupewa haki hiyo ya visitation ya kupewa dakika 15. Sisi kama mawakili wake tunatakiwa kupewa nafasi ya kuweza kukaa naye kwa muda wa kutosha, na tuweze kuongea naye, tushauriane naye na aweze kutoa maoni yake juu ya kesi yake, lakini pia na sisi tunaona nini tuweze kumshauri, na labda kama kuna nyaraka zinahitajika tuzipateje, tufanye nini, kwa sababu kesi inapokuwa inaendeshwa inahitaji vitu vingi. Kuna kushauriana kwa mawazo, kuna kutafuta nyaraka, kuna kujibu hoja za upande wa pili na kadhalika. Yote haya yanahitaji mkae kwa zaidi ya nusu saa, saa au mpaka masaa mawili matatu. Sasa hiyo haki sisi kama mawakili wake hatujapewa. Mpaka sasa tukienda tunaongea naye sana kwa kama visitation, na ni kwa mara nyingi ni kwa simu. Kwa hiyo hii nitoe wito kwa sababu ni haki ya kisheria kabisa. Ukisoma kanuni ya 13 ya sheria hii ambayo nimeshaitaja hapa, inaruhusu legal advisor, yani mawakili na wanasheria wa mtuhumiwa kuweza kwenda kwenye gereza na kuweza kukutana na kukaa na mtuhumiwa mkashauriana mambo kadha wa kadha yanayohusiana na kesi yake. Na mnapokuwa mnafanya hivyo, polisi wa magereza kazi yao ni kuhakikisha ulinzi, kwa maana ya kwamba mnakuwa sehemu ambayo wanawaona, lakini sio kusikia kile ambacho mnajadiliana wewe na mteja wako. Hiyo haki hatujapewa. Kwa hiyo nitoe wito kwa gereza na mkuu wa magereza Ukonga aweze kuhakikisha haki hii anairuhusu kama ambavyo kifungu cha 13 cha sheria hii ya prison, ndani ya mabano Prison Management Regulation ya mwaka 68 inavyotaka. Na niseme tu kwamba kwa sababu kesi inakuja tarehe 19 mwezi wa 5 2025, sisi tunajipanga hapa karibuni kwenda kukutana naye ili tuweze kuongea naye na kufanya consultation naye, ili tunapokuja tarehe 19 wote tuwe na kitu kimoja, kwa maana mteja na sisi tuwe na common understanding juu ya nini kitakachofanyika. Ikumbuke tarehe 19 mwezi wa 5 2025 kesi inakuja kwa ajili ya maelezo ya awali, yani preliminary hearing, ni usikilizaji wa maelezo ya awali. Na unaposema preliminary hearing au usikilizaji wa hoja za awali ni kama roadmap ya kesi, yani ndipo ambapo mnatengeneza plan ya kesi itakavyoanza mpaka itakapoisha. Mashahidi watakuwa wangapi, kutakuwa na nyaraka zipi, mtafanya kitu gani, kitu gani hakitafanyika, lakini ni hoja gani ambazo hambishanii na hoja zipi ambazo ni za kubishania. Kwa mfano, hakuna ubishi kwamba Lissu alikamatwa. Sasa kama alikamatwa, huwezi kwenye usikilizaji wa kesi hii itakapokuwa inasikilizwa, hamwezi kuwa mnabishana kwamba alikamatwa au hakukamatwa. Issue itakuwa ni je, kutokana na mashtaka yaliyoletwa mbele ya uchochezi, je, ni kweli yale maneno ni ya uchochezi au sio ya uchochezi? Je, ni kweli aliyasema ama hakuyasema? Hayo ndio mambo ya msingi. Sasa kwenye mazingira kama haya lazima kuwepo na consultation ya kutosha kati yetu sisi mawakili pamoja na mteja wetu. Kwa hiyo nitoe wito kwa askari magereza, lakini pia kwa gereza lenyewe na mkuu wa magereza ya Ukonga kuhakikisha kwamba tutakapoenda hivi karibuni, siwezi nikasema ni lini kwa sababu lazima tufanye consultation na mawakili wenzetu na twende kwa pamoja kwa ajili ya kwenda kuonana naye. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza. Jambo la pili, baada ya kuelezea hali ya gerezani, na sasa kwa mantiki hiyo, kwa sababu nimesema Lissu mambo mengine kule anapata vizuri isipokuwa hii ya consultation, ndo maana kwa sasa hakuna swala tena la kusema Lissu anaendelea na ule mgomo au aliufanya ule mgomo. Hajafanya kwa sababu baada ya maamuzi ya mahakama kila kitu sasa kilibadilika, na kwa hiyo hakuendelea tena na mgomo ule. Lakini hii haimaanishi kwamba kama huko mbele mambo yatajitokeza tofauti hataweza kufanya hivyo. Cha pili, Lissu mwenyewe ameomba sana sana kuwaalika wanachama, ndugu, jamaa, marafiki, wadau mbalimbali, lakini pia Na waangalizi mbalimbali kuweza kuja siku ya tarehe 19 mwezi wa 5 mwaka 2025 katika mahakama ya Kisutu saa 3 asubuhi ili kuja kuendelea kuangalia jinsi kesi yake itakavyoendeshwa. Na kama ambavyo amri inavyosema na ambavyo utaratibu wa kisheria ulivyo ni kwamba kesi hii ni kesi ya jinai na ni kesi kubwa inayohusiana na uhaini na adhabu yake ni ya kifo. Kwa hiyo kwa sababu ni kesi ya jinai, ni kesi ambayo inasikilizwa sehemu ya wazi. Kwa hiyo amesisitiza wanachama, wadau mbalimbali, mabalozi na kila mtu aweze kufika ili kuja kusikiliza kesi hiyo. Amesisitiza sana akisema ni wakati kama huu ambapo tunatakiwa kuwa wamoja na kushikamana sana, kwa sababu kama mnavyojua chama kwa sasa kinasakama kila kona. Kuna mambo mbalimbali yanaendelea yanakisakama chama, lakini kitu pekee ambacho kitapelekea ushindi ni kuhakikisha tunakuwa wamoja na tunashikamana na hatuteteleki. Yeye anasema yuko imara na yuko tayari kwa ajili ya mapambano na kumweka ndani hakuwezi kumrudisha nyuma, na anasisitiza swala la no election no reforms. Baada ya kusema hayo, ni washukuruni na kwa sasa tumeishia hapo.
Mtu anataka kuongezea labda hapo kwa wenzenu wawili hapo. Kuna mtu ananyongeza hapo Sisti na Mary? Hakuna. Okay. Basi mimi tunashukuru kwa taarifa. Sasa waandishi, kuna maswali? Kama mtu ana maswali, karibuni. Kwa mkono Nina na mimi hapo. Karibu. Anza na brother. Karibu. Naitwa Fadhili kutoka Jambo TV. Swali langu ni
Moja, juzi mara ya mwisho wakati kesi zinaendeshwa, kesi ya kwanza ile ya uhaini.